Mtazamaji bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Harmonize Konde Boy baada ya siku moja iliyopita kuweka mambo bayana. Harmonize bwana, nadhani mambo ya kutunza vitu moyoni ameshindwa. Hivyo basi imepelekea Konde Boy kuweka vitu bayana, kuset the record straight kwamba KAJALA ana dosari gani na mpaka ikapelekea yeye na KAJALA kutengana. Maana kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakifahamu kwamba HARMONIZE na KAJALA wametengana, lakini haikuwa imefahamika kwamba sababu gani exactly ambayo imepelekea HARMONIZE na KAJALA wakaachana. Sasa HARMONIZE bwana ameenda kuperform hivi karibuni, kuna hii show ambayo aliifanya, nadhani kila mtu atakuwa ameiona huko mitandaoni. Hapo ndipo ambapo HARMONIZE akaamua kuweka vitu bayana kwamba ametoa kwanza kabisa kwa kifupi ni kama vile ameamua kuweka vitu straight, kwa sababu watu wengi sana walikuwa hawajui sababu ni nini, kwa sababu tunakumbuka kwamba last time haikufahamika. Ukiachana na ile issue ya Paula ilivyotokea, wakaachana, wakaja wakaachana tena hivi karibuni, hawakuweka wazi kwamba nini kimepelekea. Watu wakaanza kuspeculate kwamba huenda ni ile nyimbo ya Ameloa alivyokuwepo yule bidada Sofia, basi HARMONIZE alitoka naye ikapelekea KAJALA kumind na kuachana. Lakini ni vitu ambavyo vilikuwa ni kama vile inasemekana, yani ilikuwa ni accusation, hazikuwa straight facts kwamba kweli ile ndio ilikuwa sababu yao kutengana kipindi kile. Na HARMONIZE hakupata chance ya kuweka bayana kilichotokea, lakini this time around kutokana na hizi tetesi za hawa wawili kutengana, ni kwamba HARMONIZE bwana amepata time na amepanda jukwaani wakati ana perform, akaamua aweke kila kitu clear, sababu ambayo exactly imepelekea yeye na KAJALA kutengana ni nini. Ni kitu ambacho ukifikiria huwezi ukadhania kwamba ni kweli kimetokea. Yani huwezi ukadhania kwamba kina make sense, kwa sababu tunafahamu kwamba KAJALA bwana ni mtu ambaye anampenda sana HARMONIZE na tunaonaga hilo. Kama unakumbuka vizuri bwana, KAJALA alikuwa mpaka anajitoa sana mpaka kwa mtoto wa HARMONIZE Zuu, kipindi kile alikuwa akimlea. Tumeona KAJALA akiwa anasaidia baadhi ya vijana wa HARMONIZE, lakini pia at the same time tumeona KAJALA amekuwa akimjali sana HARMONIZE. Yani Konde mwenyewe huaga anapostigi kila kitu ambacho anafanyiwa na KAJALA. Yani kila muda, yani dakika mbili tatu kaletewa supu, kaletewa hiki, kaletewa hiki, yani ana take care kwamba kuhakikisha HARMONIZE yuko na afya njema. Na hilo linaonekana hata sasa hivi ukitazama Konde bwana, mwili wake ni kwamba sio tena kibonge kama ilivyokuwa hapo awali. Anaonekana kwamba anazingatia diet, anafanya mazoezi, mambo ya bia na nyama hakuna, kwa hiyo kitambi kimeondoka. Na haya ni mabadiliko ambayo yameonekana baada ya yeye kurudiana na KAJALA. Sasa kitu ambacho amekuja kukisema bwana kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi. Konde mwenyewe bwana anadai kwamba sababu ambayo imefanya yeye na KAJALA kutengana ni kwamba hamuheshimu, hana adabu, anamuona yeye ni mdogo, hivyo basi anamdharau.
Ana adabu pia, aniheshimu.
HARMONIZE bwana amesema kwamba hana adabu, haniheshimu. Yani hiyo ndo sababu ambayo imefanya yeye na KAJALA washindwe kuendelea katika mahusiano yao, ni kwamba hana adabu, hamuheshimu. So kutokana na hicho alichokisema bwana, mambo mengi sana yametokea huko mitandaoni, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa ambayo HARMONIZE ameitoa on stage wakati ana perform. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wamekuja wameandika kwamba wameandika hapa moja kwa moja, ni hawajakwepesha maneno, wamerudia kile ambacho HARMONIZE amekisema. HARMONIZE anadai kuwa sababu kubwa ya kuachana na mpenzi wake KAJALA ilikuwa ni kwamba hana adabu kabisa, amuheshimu, lakini pia dharau, kisa yeye ni mdogo kwake. Peji nyingine wamekuja wameripoti kwamba HARMONIZE ameweka wazi sababu iliyopelekea yeye kutemana na KAJALA ni kwamba hana adabu, amheshimu. KAJALA anaringa sana na heshima kwake iko ndogo kutokana na umri ambao HARMONIZE yuko naye ni tofauti na wa kwake, yani Konde ni mdogo kwake. So hicho ndicho ambacho amekifanya HARMONIZE, ameamua aweke vitu bayana, na wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kwenye upande wa comment section bwana. Ni kwamba mambo yamelipuka kweli kweli. Wadau mbalimbali wamekuja wameweka comments ni nyingi sana. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya HARMONIZE kuzungumza hicho alichokizungumza jukwaani.
Kuna mtu hapa amekuja, huyu anaitwa Bibi Zozwa China, ameandika kwamba ila bange na ndio maana ni dawa ya masikio, unaiweka kwenye madawa ya kulevya. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Okay, mwingine hapa anasema kwamba bwana, ila wanaume wafupi wana shida sana, kisha kaka emoji za kucheka. Mwingine amekuja amesema kwamba bwana akome kutembea na mama zake. Mwingine amesema kwamba bwana, ukisikia kudanganyika ndio huku mapenzi shikamoo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana Konde akiachwa anaturudia gastejini. Kuna mwingine anasema kwamba hivi wanaume wote wafupi wa Kimakonde wana tabia kama za huyu jamaa? Amekuja ameuliza. Mwingine amesema kwamba bwana amle vizuri tu atamheshimu, mbona wala sio tatizo. Mdau mwingine anasema kwamba bwana tumechoka na stori za kurudiana hawa jamaa, hebu watupane mazima tufanye mambo mengine. Yeah, so mdau mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana Makonde mwenzetu anatuangusha sana. Mwingine anasema kwamba bwana wakigombana hawa ni kwamba wangekuwa tu wanakausha, maana na sisi pia hatuzungumzi lolote kwani hawatabiliki. Umeona bwana. Kuna mwingine anasema kwamba bwana huyu Makonde ana tabu. Kuna mwingine anasema kwamba bwana alafu mawenge baadaye huko aanze tena kumlilia. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba hiki ndo alichokiimba Diamond amezama kwenye penzi uchwara. Mwingine anasema bwana na bado penzi litakuchanganya mpaka unene kwa lugha. Mambo hayo. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana anakaribia uchizi ukimwangalia yuko sawa. Mwingine anasema kwamba bwana kama masihara hivi ama anaanza kuwa tipwa tipwa tena kwa mara nyingine. Mwingine anasema kwamba hivi nyinyi marastamani huwa mnaziwezaje bangi? Huyu mbona anapagawa? Kuna mtu amesema kwamba bwana umeona wapi Wasukuma hawana adabu na heshima, labda wewe ndo huna heshima, alafu akafyonza mfyu. Kuna mwingine anasema kwamba bwana Harmonize sasa hivi amepungua, mapenzi yanamtesa huyu. Mwingine anasema bwana aliyomkuta Wolper leo yamemkuta Kajala. Bwana haya huyu ndo Makonde sasa. Huyu amekuja kuandika hivi kwa sababu kama unakumbuka vizuri bwana, mambo yote mabaya ambayo Harmonize alifanyiwa na Wolper, siku moja Harmonize alikuwa na perform Dodoma jukwaani akatoboa siri zote mpaka nyingine watu akabaki mdomo wazi. Kwa hiyo kile kilichotokea ndo hicho alichokuja kukifanya tena kwa Kajala, kwamba Harmonize amepanda stejini ametoboa siri za Kajala kwamba hana adabu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.